Ule mswada ambao tuliandika na watu wa UDA hauna maana tena, hauna maana tena, hata afadhali turarue tuchome. Kwa sababu itawezekanaje? Tumekubaliana kwamba mtasimamisha mambo ya kuchukua vijana kuwapeleka kwenye polisi na kuwaua. Mnachukua vijana mnaenda kuwaua. Jana ama juzi walikuja kule bunge la Senate, wanakuja kutuambia ukweli baada ya kushika Biblia na kusema nitasema ukweli. Mimi hata nilikatazwa kuzungumza kwa sababu hasira ilikuwa imenishika. Haki ya Mungu bele ndumo umuntu. Bele ngwakozo mundu omulume busa. Sikila they are coming there to lie under oath. Juzi wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet, wamepigwa na polisi, wamekatwa mpaka mikono. Mili yao imepatikana kule Nakuru. Mimi nimesema hata hiyo vitu vingine ile MOU ilikuwa inasema hatutaki sasa, kwa sababu kama utakuja kunijengea barabara ndio Subaru ziingie vizuri bila kushughulika kubeba vijana, ndio magari ya kubeba maiti zirudi vizuri bila kupata shida kutuletea mili ya vijana yetu, hiyo barabara hatutaki. Kama hiyo ndio kazi ya barabara ambayo mnatujengea, ndio mkuja kuchukua vijana wetu kuwaua na kurudisha mili, hiyo barabara afadhali ikae. Wacha tuishi na maisha yetu nani, we will continue being poor but alive. We don't want to be rich and in a coffin. You don't want that. So mimi nataka niseme mahali tumefika, mambo ya kuongea hata sasa imeisha. Kwa sababu inaonekana hawa ndugu zetu wa UDA hata bishop mwenyewe amwekee mkono, haiwezekani. Hawezi kubadili maono yao kuhusu jinsi ambavyo ya kuendesha hii nchi.
Tuliandikishana mkataba na UDA. Na hiyo mkataba ilikuwa inasema mambo 10. Mambo 10 hayo mojawapo ilikuwa mambo ya kushika watoto wetu na kwenda kuwanyonga ikwishe. Lakini mmeona juzi yule kijana ambaye anaitwa Ojwang wameumiza huyo mtoto wa mtu. Hana hatia yoyote. Ati shida yake ni kuandika kwa mtandao. Alafu unachukua mtoto ambaye mama amebeba miezi 9 akasomesha akafika university, unachukua yeye, unatoa yeye Homa Bay, unapiga yeye kwa barabara, unaleta yeye Nairobi kama ni maiti, unapeleka hospitali ati ni mgonjwa, anafika huko hospitali manurses wanasema huyu mtu alikufa kitambo. Alafu unasema kwamba sisi tusiongee. Mimi nataka kuambia rais, na mimi natuma huyu Didmus Barasa, ni rafiki yangu, lakini namtuma aambie Mheshimiwa Ruto, yule deputy IG anafanya nini kwa ofisi? Saa hizi inafaa awe amejiuzulu ama Ruto amevuta yeye kazi. Lakini sasa yeye amewachiliwa pale, uchunguzi huwezi kufanywa vizuri, wanaangalia wale maofisa wadogo wadogo ndio wanataka interdiction, wanataka kuwafunga, na yule mkubwa wao yuko ofisi. Hiyo sisi tumekataa. Na sisi kama chama cha ODM, sisi hatukusaini mkataba watu wetu wanyongwe. Na baba akikuja, sisi na Sifuna tutakaa na baba tumwambie hii mkataba tuangalie upya, kwa sababu hatutakubali watu wetu wanyanyaswe.
Kwamba serikali hii tuliomo, saa zingine tunapiga msasa, saa zingine tunaisupport, lakini saa zingine wanatupatia aibu sana. Huwezi ukachukua kijana kutoka kule Homa Bay, Albert Ojwang, unatoa kijana kule Homa Bay, unapita seli ya Kendu Bay, upite seli ya Homa Bay yenyewe, upite seli ya Kisumu, upite seli ya Kericho, upite seli ya Nakuru, upite seli ya Naivasha, alafu unaenda kumuua Nairobi. Na yule alimuua, yule alisema aliweka complaint ya uawe, bado kwa kazini leo. Tunaambia William Ruto leo tukiwa hapa Bungoma kwamba kama kuna kitu itamharibia siasa Kenya hii, kama kuna kitu itaharibu siasa ya William Ruto Kenya hii, ni kuacha Langat akawe kazini na yule jamaa bado kwa moshari. Langat aende nyumbani.
Ndio tuongee hiyo mambo ya siasa ya kesho. Kama kuna kitu kitamuria William Ruto kura katika Kenya hii, because sisi wa Kenya tunajua shida zetu, si ndio? Tunajua mahali tutalala, si ndio? Lakini kama ni mbaya, ni mbaya. Huwezi ukawacha mtu amesema alifanya complaint, kijana akauawa, ako pale sasa ile polisi anaongea, yeye pia ako pale anacheka cheka. Madharau aina gani hii? Madharau aina gani hii? Yani we cannot be moving, making a reform 10 meters, tunarudi nyuma 20 meters. Tunaenda mita 10, tunarudi nyuma mita 20. Mwaka jana baada ya Gen Z kuenda, tulifikiria kwamba baada ya William Ruto kupeana pole, tutaacha mambo ya kubaka vijana wetu na kuabduct vijana wetu. Sasa hii kila mwaka tunateleza. Tungependa, na narudia, kwamba mambo ya Albert Ojwang itaharibia William Ruto kura. Asipoitatua vizuri, asipoi address vile inatakikana iwe address, nchi itakuwa na amani. Because itakuwa kijana yako, kijana Albert leo, kesho inaweza kijana yako, kesho inaweza kuwa huyo kijana yuko hapa, si ndio? We must be safe as a country. We must be sure that the laws will be applied equally as a country.
Ule mswada ambao tuliandika na watu wa UDA hauna maana tena. Hauna maana tena, hata afadhali turarue tuchome. Kwa sababu itawezekanaje? Tumekubaliana kwamba mtasimamisha mambo ya kuchukua vijana kuwapeleka kwenye polisi na kuwaua. Mnachukua vijana mnaenda kuwaua. Jana ama juzi walikuja kule bunge la Senate, wanakuja kutuambia ukweli baada ya kushika Biblia na kusema nitasema ukweli. Mimi hata nilikatazwa kuzungumza kwa sababu hasira ilikuwa imenishika. Haki ya Mungu bele ndumo umuntu. Bele ngwakozo mundu omulume busa. Sikila they are coming there to lie under oath. Juzi wengine wawili wamechukuliwa Elgeyo Marakwet, wamepigwa na polisi, wamekatwa mpaka mikono. Mili yao imepatikana kule Nakuru. Mimi nimesema hata hiyo vitu vingine ile MOU ilikuwa inasema hatutaki sasa, kwa sababu kama utakuja kunijengea barabara ndio Subaru ziingie vizuri bila kushughulika kubeba vijana, ndio magari ya kubeba maiti zirudi vizuri bila kupata shida kutuletea mili ya vijana yetu, hiyo barabara hatutaki. Kama hiyo ndio kazi ya barabara ambayo mnatujengea, ndio mkuje kuchukua vijana wetu kuwaua na kurudisha mili, hiyo barabara afadhali ikae. Wacha tuishi na maisha yetu, nani, we will continue being poor but alive. We don't want to be rich and in a coffin. You don't want that. So mimi nataka niseme mahali tumefika, mambo ya kuongea hata sasa imeisha. Kwa sababu inaonekana hawa ndugu zetu wa UDA hata bishop mwenyewe amwekee mkono, haiwezekani. Hawezi kubadili maono yao kuhusu jinsi ambavyo ya kuendesha hii nchi.